Tuko na mshabiki wa Yanga, mshabiki kindakindaki. Bana, ni aje mzee?
Kama kawaida ndugu yangu.
Game umeonaje? Kwanza hongereni sana.
Kwanza tunashukuru kwa kutupa hongera. Ili ni swala ambalo tulikuwa tunatarajia, katika vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia mojawapo ni kuja kuchukua pointi 3 hapa Singida. Kwa hiyo nikwambie kwa swala la hongera lako, sisi tunashukuru wananchi, ndio maana unaona wanavimba hivi.
Wananchi mnavimba. Mchezo wa leo tumeona mmetengeneza nafasi nyingi sana na huenda matokeo yangekuwa ni zaidi ya haya mliyopata. Nafasi zime watu wameshindwa kuzitumia pale. Unahisi ni sehemu gani mlifeli na ni sehemu gani ambayo mmefaulu sana siku ya leo?
Kwanza nilipongeze benchi langu la ufundi kuhusiana na hilo swala la kutengeneza nafasi nyingi. Mimi naamini kwamba mwalimu yupo makini, sisi tuna Profesa Nabi. Hizo nafasi ambazo tumetengeneza na tumeshindwa kuzitumia, mimi naamini Nabi ataenda kuzitengeneza tena na naamini tutafanya vizuri kwenye mechi inayokuja. Kubwa niwaambie tu kwamba tulikuja kwenye mechi ya leo tulikuwa tunahitaji hii mechi, sisi tulikuja kucheza kama fainali kutokana na matokeo ya mpinzani wetu ambaye ameyapata. Sisi tulikuwa tunahitaji mechi moja kama sikosei, mechi mbili zilikuwa ili tuweze kutangaza ubingwa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia, mtani wetu ameangukia pua, amejaribu mechi amekufa. Kwa hiyo leo tumekuja kupata hapa ushindi wa pointi 3 zinatufanya kwamba tunatafuta alama moja ili tuweze kutangaza ubingwa. Kwa hiyo nikwambie, nawapongeza uongozi wa Yanga, napongeza benchi la ufundi, nashukuru. Na ndio maana unaona hata wanangu hapa tunavimba. Hii game sisi tunarudi kwa furaha Dar es Salaam kwenda kujipanga dhidi ya game ya kimataifa Marumo, afu tukiangalia mechi ya ligi ambayo itakuwa Dodoma Jiji ili tuweze kutangaza ubingwa.
Bane,
Mimi naitwa Mlianga maarufu mzee wa Element. Wanaoangalia media nadhani wanatuelewa vizuri.
sasa niko na bwana Yanga hapa mwingine, au sio? Mchezo wa leo mmecheza vizuri sana. Tumeona mmedominate sana hapa katikati, mmecheza vizuri. Ni sehemu gani ambayo unahisi kwamba nyie mliwawini Singida Big Star katika mchezo wa leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Jana nilianza msafara na kuelekea leo hii nimeingia asubuhi hii. Kikweli tumewini. Kwanza nisemee kwanza pongezi, nimpongeze kwanza coach Nabi Profesa ambaye maprofesa wote wa duniani ambaye Nabi ni namba moja. Hakuna profesa aina yoyote, kocha na aina yoyote zaidi ya Nabi. Hiyo nampa pongezi zake, na ndio maana hata mchezaji anapokuwa kwenye mazoezi, kwenye masharti ya mazoezi lazima amsikize coach. Kwa hiyo coach ameonyesha mfano wake, na ndio maana umeona Yanga. Ndio maana nikasema kitu kingine nikwambieni tu waandishi kwamba Nabi kwanza ni sasa na Kinyonga. Kinyonga anakuwa vipi? Kinyonga muda wote anabadilika rangi. Nabi anaangalia na timu imeongea kwenye formation gani. Ameangalia hawa nani Big Stars, Singida United kwamba ameona mfumo wao uko sehemu gani, basi na yeye akaingiza kwenye mfumo wao uko wapi. Kwa hiyo mimi nisemee kwamba hii faraja kwangu mimi, na kweli Singida wamejichanganya. Wao wenyewe hawakupenda kwamba kufungwa, sababu kutokana katika uwanja huu ni wa kwa wao, ni uwanja wao, lakini kutokana utafanyeje, mkubwa ni mkubwa, huna nguvu ya kumpiga hata ngumi, hata baba kumzazi huwezi kumrusha kofi ukampiga. Yaani ukimwambia tu baba kitu fulani, ina maana ni sasa umemdhalilisha. Kwa hiyo ameona kabisa baba ni mtu mzima, baba ana mbinu nyingi, baba ni profesa, baba ni mwenye utetezi wa hali hii ya dunia mzima. Kwa hiyo lazima wajipange kuhusu kwamba wajue kwamba wameingia vipi. Kwa hiyo nisemee kwamba hata wenyewe vile vile niwapongeze hawa ndugu nani hawa jamaa zetu wa pembeni Big Stars, nao vile wamejitahidi kwa sababu hawakutegemea kama watafungwa magoli kama haya. Umeelewa? Sababu wao hawakutegemea kwamba watafungwa magoli haya, kadhaa inategemea baba mtu alaba akafungwa goli 3, 4 kuendelea mbele. Lakini kwamba wao wameona kabisa bwana, tukiingia kwa tekniki hii basi watatuzidisha magoli. Kwa hiyo nipongeze furaha kuelekea kwa Nabi na kuelekea kwa wachezaji wangu vile vile, na nawashukuru viongozi wangu ikiumba jopo zima la Engineer Hersi Said, rais wetu kipendwa, likindwa na Arafat. Kwa hii ni furaha kwetu sisi. Furaha hii inatupa mpaka kuelekea kwenye mechi ya kimataifa siku ambayo ya Jumatano hii. Tunaonyesha kwamba Yanga sisi, unapokuja kiholela holela basi utachukuliwa kwenye kiholela holela. Ukija mikono mbele, ina maana kwamba unaonekana wewe unatuweza sisi. Ina maana kama unatudhalilisha sisi, tutakuonyesha jopo la magoli. Ukija mikono nyuma, ina maana kwamba wewe huna hadhi aina yote, kwamba uwezo huna. Kwa hiyo lazima ukileta mikono nyuma, ina maana nakuonyesha joto la upungufu wa magoli.
Okay, siku ya Jumapili kulikuwa na mchezo ambao mngecheza na klabu hii ya Singida Big Star, lakini mchezo umeahirishwa. Watu wengi wakasema yo bane, huenda Yanga wameomba ili wapate time warudi baadaye, kwa sababu huenda Singida Big Star wakawasoma mchezo wao kwenye mchezo wa kwanza ambao umemalizika leo. Kuna athari zozote au kuna advantage yote ambayo umeipata kutokana na mchezo huu kuahirishwa?
Mimi nisemee kwamba unajua mchezo ulikuwa tarehe 7 na tarehe 10 ya kimataifa. Sababu kwanza Singida ni mbali.
Singida hakuna ndege ambayo ya kutoka hapa kwenda mpaka Dar es Salaam. Lazima utoke hapo uende na basi mpaka Dodoma. Dodoma ukaanze na ndege kuelekea Dar es Salaam. Alafu vile vile mchezaji kama leo anamaliza mechi siku ya Jumapili, kesho anatakiwa alale hotelini, alizike kidogo, ajiridhishe, halafu Jumatatu hiyo hiyo aondoke zake apande basi kutoka hapa mpaka Dodoma akapande ndege. Kwa hiyo itampa haweni. Ina maana Jumatatu bado yuko kuku Singida na Dodoma. Jumanne ambapo Jumanne andae maandalizi, kwa sababu kuna wengine hawa wachezaji wana wenzetu wana wake zao nyumbani kwao, wana familia zao, lazima uende ukaangalie familia yako ipo kwenye muksheni ipi. Kwa hiyo ina maana ukiondoka hapa Jumatatu, Jumanne urudi katika familia yako au uende labda kwenye kempu moja kwa moja. Ina maana tutaleta si madhara yetu sisi, sawa, na baina ya wachezaji watakuwa hapo kwenye morali ambayo tunahitaji sisi. Kwa hiyo hii imetupa haweni fulani kwamba mchezaji baada ya game ya leo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na siku sita ana uwezo wa kujipanga, kwa sababu mechi mashindano ni makubwa. Haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huwezi kumtoa mchezaji leo Jumatatu kurudi nyumbani, Jumanne ashinde, Jumatano acheze mechi. Hii itakuwa ngumu sana.
Okay, neno la mwisho kwa wapinzani wenu ambao nazungumzia Simba Sports Club.
Mimi niseme kama tunavyosema, baba jeni bye bye, shughuli yenu imeisha, mmejitahidi sana. Unajua hata siku zote hata unapokuwa na matatizo katika nafsi, kila mtu atazungumza la kwake. Maki ana matatizo fulani, Maki ana jambo hili, Maki ana kitu hichi. Anaumwa, lakini utamfedhesha fedhesha ili mtu asijue kama unaumwa. Kwa hiyo niseme ndugu zetu, ugonjwa umewafikia, wakati wa umauti umewafikia, wao wakae majumbani, waiangalie Yanga inapoenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, kuwaletea huku ili tuwafunze kwamba wao washazoea kufika katika hatua ya roborobo. Katika roborobo ukichanganya 4 4 zinakuwa nani kilo moja. Sisi tukija kuangalia mechi mbili tuna nusu, ina maana bado mbili ili kufikisha. Umeelewa? Kwa hiyo tunawafunza kwamba wao na wao wakae wajue kwamba Yanga imefika sehemu gani, ili baadaye msimu ujao mwakani najua na wajipange wakajifunze ili wafanye na sisi.